Mtazamaji, nakaribisha tena kwenye sehemu ya ukumbi. Bado ni Keli na wageni wangu Bwana Steven Moche, vile vile wakili Justin Oyunge na hatimaye Wesley Nyariki, tukizungumzia masuala ya ujenzi wa nyumba kufuatia matukio ya hivi punde ambapo majumba yameporomoka hapa jijini Nairobi na pia sehemu nyingine miaka ya nyuma. Bwana Nyariki, tuzungumzie wakati jengo linapoanza kujengwa na ifikie tukio ambapo mkasa unatokea, ni makosa gani yalitokea? Pili, umezungumzia wahandisi wasanifu ujenzi. Wakati jengo linapojengwa, nani katika mashirika husika ambayo yalifanya ukaguzi na kupitisha na kutoa idhini kwamba jengo fulani lijengwe, iwe ni nyumba, jengo la kibiashara, jengo la ghorofa la kukodisha, kwamba ni nani anastahili katika mashirika haya kuzuru eneo ambapo mjengo unajengwa kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa kisheria?
Zile institutions ambazo zinafanya inspection na close supervision. Kwanza tunaanzia na yule mbunifu, the architect, na timu yake ya structural engineer. Kuna engineer wengine kama electrical engineer, mechanical engineer, yes, masuala ya stima, sewerage, au wote lazima wafanye kazi pamoja.
Wale wanafanya masuala ya maji, sewerage na kadhalika, stima. Naam.
Wakienda kwa site sasa, mwajiri akiwaambia sasa tunataka construction ianze, lazima wawe they come up with a schedule of site visits, vile wata supervise contractor. Contractor mwenyewe, nakumbuka tulikuwa tumesema lazima NCA confirm ako na capacity ya kujenga jengo kama hilo. Lazima awe na a well trained construction manager, ambaye construction manager huwa wanakuwa trained in a way wakati wanakuwa trained, kuna input ya architectural work kwao, kuna input ya QS, kuna input ya structural engineer na hao engineer wote. So he understands information yote anapatiwa from hawa watu, ana understand vile inakuwa applied kwa nyumba. So that is why hawa watu wengine, all the engineers na architect, lazima wawe wana supervise kazi very closely. Alafu institution kama NCA ina assign inspector huu, na yeye anakuja na schedule yake vile atafanya inspection ya hiyo kazi. The county also, wakati huyo tajiri ametoa notice kwamba anataka kuanza construction, a county ina assign inspector, a team of inspectors, kwa sababu naona kuna kazi ya stima, kuna kazi ya plumbing, kuna kazi ya kujenga, ambao wataenda kuangalia kuhakikisha from the foundation inafanywa vile ilikuwa imekuwa approved.
Moja kwa moja basi tukichukulia mfano wa jengo la South C.
Yes.
Kwa sababu engineer, architects, contractor lazima wawe pale.
Yes.
Wao hawana haja ya kusema kwamba tutatembelea mjengo baada ya wiki moja, wiki mbili. Wako pale siku zote za mafundi. Lakini hawa ambao ni maafisa inspector kutoka NCA ama kutoka county, ukitumia mfano wa jengo kama lile, kuna uwezekano pengine hawakufika kulitazama lile jengo?
Siwezi ku say in confidence kwamba hawakuwa wanaenda, lakini kuna vitu mingi inaweza fanya nyumba ipomoke, sio lack of inspection only. Unaweza pata like these days kuna a lot of counterfeit material. Counterfeit material ikipata its way to the site, engineer anaweza kuwa redesign a particular specification, lakini contractor na labda na mwenyewe kuna njia wanapata counterfeit material wanaitumia. That's why hiyo material inatakiwa contractor akiendelea kufanya kazi anatoa a portion, a sample, anaipeleka for material testing mahali kama Kenya Bureau of Standards, na kuna institution nyingine ya serikali inaitwa Materials Branch. Wana test, wanahakikisha vile engineer redesign material hiyo alispecify ndio inaletwa kwa site. Na kuna vitu vingine kama environmental issues kama mafuriko. Mafuriko ikiweko nayo inaweza ku weaken the building. That is why institution nyingine inaitwa NEMA lazima iwe involved hata from approval na hata supervision from time to time. Yes.
Sawa, zuia hapo kidogo, nitakuja kwako tueleze pia masuala ya usalama. Ni kitu gani mtu anastahili kuzingatia wakati anapojenga.
Okay.
Lakini Bwana Moche, nije kwako. Tukichukulia mfano wa jengo hili lililoporomoka la hivi karibuni la South C, ni jengo ambalo pengine Baadhi ya watu ambao wanafanya kazi ambayo wewe umeizoea ya kunadhifisha nyumba, kupaka rangi, kutengeza vyumba vingine, kwa sababu mtu anafanya partition kulingana na matakwa yake. Jengo kama lile ukapewa kandarasi, tuseme limekamilika, lakini ukija pale unaona kwanza kuna makosa mawili matatu. Aidha yule msanifu ujenzi alikuwa anajenga ameondolewa, pakaletwa mwingine ambaye ameongeza ghorofa nyingine, na vibao viko pale, kwa sababu lazima kanuni moja ni kwamba vibao vya wale wajenzi wanaohusika na nini na nini viko pale. Kitu gani wewe unatakiwa kuangalia kama mtaalamu ambaye anakuja kunadhifisha ile nyumba yake? Kujenga peke yake si nyumba ati itakalika, lazima uinadhifishe. Kitu gani ambacho unastahili kuangalia? Ndiposa kama makosa kama yale yanatokea, ni wa kwanza kusema kwamba naweza kueleza mashirika ya serikali kwamba jumba fulani halistahili kuishi watu.
Asante sana Nimrod. Kuna ile kitu tunasemaga physical inspection ya building, eh? Wakati tunapoingia kwenye building ambayo imeshakamilika, we do some physical inspection. Physical inspection ni ile utaangalia uone nyumba kama vile imesimama vizuri, kama kunazo tatizo lolote, na pia at that point bado utapata contractor bado maybe ule anaendelea na ujenzi hajatoka, because paint kuna phases za kupaka rangi. Saa zingine utakuja ufanye kitu inaitwa skimming, kabla umalizie skimming ndio arudi bado akuje afanye zile zinaitwa electricals na cabinets na kila kitu, ndio sasa ukuje uanze kufanya finishing, the final finishing.
Kwa hivyo mtaalamu huyo saa nyingine huwa ameingia wakati jengo halijaisha.
Kwa hivyo yes.
Kwa hivyo ana nafasi ya kueleza kwamba kuna makosa ama kuna
Ana nafasi ya kusema kuna makosa hapa, kuna makosa pale. Pia wakati unafanya hizo inspection utaona, because ndio nyumba iweze kukaa vizuri, hata zile angles mwisho lazima zikuwe zimelainika vizuri, ndio utaona kwamba hii nyumba angles zimeingiana vizuri, diagonals na nini, wakati unaifanya tu ile physical inspection. Na sasa kabla uanze kazi utasema hapa kunaonekana kuna kasoro, kwa sababu saa hiyo utapata contractor bado yuko site. Sisi tunaanzia kazi yetu bado tu kama contractor bado hajaweza kumalizia nyumba kabisa. Wakati tunaanza kufanya skimming kwa nyumba, ile nyumba bado haijakamilika kabisa. Saa zingine hajaweka tiles, hajaweka wardrobes, electrical kazi bado zinaendelea kwenye site. So tunapishana kidogo, ndio turudi baadaye tuwekelee zile final product zetu, zile zitaleta ule muonekano wa kwamba nyumba. So tuna participate hata kabla hapo bado tunaweza participate na kuja kusema ndio hii nyumba yako ikae vizuri, unastahili ufanye hivi hapa, hii ukuta uiache ikiwa namna hii, hii uiache ikiwa imepigwa plaster vizuri, kulingana na the final finishing ya nyumba vile unataka ikue. So tutajumuishwa hata wakati wa ujenzi. Na tukikuja wakati unaendelea kujenga, maybe during that physical examination tunaweza kauliza mbona hii haijawekwa kulingana na vile inafaa, kwa sababu saa zingine kama ni pillar, utaona hiyo pillar haimewekwa chuma ngapi. Vile tu amesema pia kama ni hizo simiti zinatumika siku hizi ni vyema sana, na hii ni kitu nimeobserve, na I think pia hapa ndio serikali inafaa ingilie kati. Kama ni simiti imesemekana ni kilo 50, hiyo simiti imefika kilo 50? Because ukipata kama mjengo unajengwa ule mjengo mkubwa pale kwenye site, unatumia maybe simiti 1000. Simiti ikikosa kilo 2 per bag, imetumia 1000, itaathiri ile integrity ya ile building in the long run. So kuna department nyingi sana ambazo zinafaa zihusike kuchangia kwamba ile nyumba iko na quality mzuri. Ikikuja ni chuma, chuma nimesema ni D12, lakini kama hii ni D12, D8 ama D whatever ile inatumika kujenga ile nyumba, hiyo chuma imefika ile kiwango inastahili, kwa sababu ile chuma itarudi izibwe, hautaiona tena. But wakati inatengenezwa pale kwenye kampuni ambazo zinatengeneza zile vyuma, hizo vyuma zimefikisha ile kiwango inastahili. Then wakati macontractor anapiga ile koroga anaweka kwenye nyumba, ametumia zile ratio zinastahili, so ndio zinaweza kuchangia hii nyumba ikawa iko ile standard inafaa. Na hii ni kitu si one off, these are continuous supervision. Na vile amesema kuna engineers wako site, kuna contractor ambaye ako pia na watu wake wako site, so ni wajibu. Na pia kuna mwenye nyumba anafaa kuwa na mtu wake on site, ule anahakikisha kwamba kulingana na vile mkataba tumekubaliana na wewe kama contractor, unazingatia Yale mambo ambayo yanafaa kufanyika ndio kuwezesha hii nyumba ikawa yenye nyumba imekamilika vyema na ni nyumba ambayo iko salama kuishi ndani.
Wakili, nitakuja kwako. Bwana Mucha amegusia kitu ambalo nataka nimfululize na Bwana Nyariki kuhusiana na kukoroga simiti kwa mfano. Ni kitu gani ambacho mtu anastahili kuzingatia haswa ikiwa ni jengo kubwa? Tukichukulia mfano kama jengo lile la South C, kwa jengo kama lile kuporomoka, matatizo yalikuwa ni wapi na ni nani ambaye zaidi unaweza kusema kwamba lawama inaweza kwenda kwake moja kwa moja?
Ninajua investigations bado inaendelea, lakini kuna several causes ambazo zinaweza fanya nyumba ianguke. Kuna ripoti kwamba there was changeover of technical persons, lakini ile kitu nikataka kuemphasize kwamba usually kama architect hawezi kufanya na mwenyewe ama amekuwa busy somewhere, hawezi kupatikana for that project, hawezi kutoroka hivyo tu kabla hajakutana na architect mwingine yule ata take over.
Kwa hivyo kisheria una handover kwa mwingine.
Kwa kisheria lazima ufanye handing over notes. Client identify yule architect mwingine nataka kufanya kazi na yeye ama engineer hiyo timu ingine, you hand over, mfanye explanation, useme tumefanya kazi mpaka hapa.
Naam. Na katika hiyo handover inalazimu tena urudi katika zile taasisi za serikali ili huyu architect mpya tuweze kuthibitisha kwamba ana uwezo.
Yes. Lazima these days iko tu kwa online. Mtu akikwambia anaitwa Nimrod Taabu, unaweka tu jina yake kwa website ya registration bodies na unaona ako hapo, ama akwambie his registration number, uweke hapo uone ako hapo.
Sawa. Sasa
So you must always make sure lazima uajie a registered person.
sawa. Sawa.
Vile advocate alisema these statutory bodies, they are formed by an act of parliament ambayo inahakikisha lazima watu wawe registered properly.
Lakini kama msanifu ujenzi, kwa kuwa umekuwa katika taaluma hii kwa muda mrefu, ukiangalia jinsi jengo lile liliporomoka na kuna picha ambazo tuliziona za CCTV usiku, ukiwa umekwenda pale umepata nafasi ya kutazama, je, unaweza kujua moja kwa moja kasoro ilikuwa wapi? Iwe ni vyuma, iwe ni simiti, iwe ni kokoto, iwe ni jinsi walivyounganisha muundo msingi, unaweza kutambua moja kwa moja ama inakuchukua muda mrefu kutambua?
Lazima kuwe na scientific experiments, visual inspection, na unaweza kuspeculate, lakini unajua hiyo legally will tell you hiyo you cannot use it in court. A visual inspection is not enough. Vile uliona walikuwa wanakata material kuipeleka for testing ndio ijulikane what the problem was. Na unaweza pata if the material ilikuwa was poor, they will go ahead ku confirm what mbona iko hii standard. Ni kwa sababu iko counterfeit ama for sure ni kwa site contractor ali compromise. So all the technical investigations na testing itaonyesha what happened.
Naam. Wakili, nije kwako. Najua kwa vile alivyozungumzia Bwana Nyariki, tajiri ama mjenzi wa kibinafsi ama mwekezaji wa kibinafsi akiwa anataka nyumba ijengwe, kuna wale ambao pengine kulingana na fedha alizonazo anasema kwamba nina matarajio ya kujenga ghorofa 20, lakini kwa sasa nataka nianze na ghorofa 6. Kwa hivyo ule msingi anajua kwamba anajenga msingi ambao baadaye utakuja kuweza kudhibiti uzito wa ghorofa zingine 20. Kwa hivyo si makosa kuongeza ghorofa. Kuna wengine pengine watasema oh, kwa kuwa uliandikisha muundo msingi kwamba unaweza kujenga tu ghorofa 20, umefikisha 6, hufai kuongeza. Kisheria nafikiri inakubalika. Lakini ukiangalia mtazamo kama huu wa mjengo wa South C, wakati ambapo mwekezaji anaamua pamoja na mjenzi ama ni contractor kuongeza ghorofa pasi na kuzingatia kanuni, sheria inasemaje kuhusiana na kuongeza ghorofa, iwe ni kihalali au kwa njia ambayo si halali?
Hilo ni swali nzuri, Bwana Nimrod, kwa sababu kitu cha kwanza unafaa kuzingatia ni ya kwamba kuongeza ghorofa is a structural situation. Kwa hivyo yule structural engineer ndio anaweza kukueleza kwamba wakati unaanza at the inception of the project, unamwambia nataka vile umesema nataka kuweka ghorofa 12, lakini ningependa ama nataka kuweka ghorofa 16, lakini kwa sasa nina fedha za ghorofa 12. Kwa hivyo wakati ule basi kama kutakuwa na shida na hiyo structure mpaka hapo up to the 16th floor, basi structural engineer ndio atapata ile blame. Itakuwa kwamba yeye hakupatiana measurements nzuri ama kitu kama hicho. Kama wakati watafanya investigation wagundua ya kwamba the structural integrity of the house ndio issue, basi yeye ndio atapata hiyo shida. Lakini wakati ambapo hawajazingatia ama hawajamueleza na iweze kugunduliwa ya kwamba hajaelezwa, basi fault inakuwa kwa yule developer na yule contractor. Kwa kulingana na hii kesi ya kulingana na hii project ya South C, developer na contractor ni mtu mmoja. Kwa hivyo kwa situation ambayo kama hii, basi developer na contractor ndio watakuwa na blame. Na blame ni sio, inaweza kuwa mara mbili ama mara tatu. Blame inaweza letwa na wale ambao wanafanya kazi pale, in a unique situation kama hii ya South C, ya kwamba wale ambao walikuwa wanafanya kazi pale, kwa sababu ya negligence ya huyu developer waliumia. Kuna mahali ambapo wanaweza peleka mashtaka yao. National Construction Authority, county, wale stakeholders ambao wanatumika katika hizi project pia nao wanaweza kuleta malalamishi yao kivyao internally. Kama structural engineer kufanya kazi nzuri, wanamuita wanamwambia, hebu tupe ripoti ya hii ripoti. Kama architect kufanya kazi nzuri, kulingana na ile investigation ambayo itafanyika. Pia serikali pia, because of the public interest, pia wanaweza kuja pale ndani na waweze pia kufanya investigation yao. Kwa hivyo issue ya ghorofa kama zile kuanguka kulingana na kisheria is a negligence issue. Lakini vile amesema, vile bwana architect amesema, it's a very technical process hivi kwamba huwezi attribute hilo janga kwa mtu mmoja bila kwanza kufanya uchunguzi ili mpate comprehensive report. Lakini pia kulingana na sheria kuna timelines ambazo lazima zifuatiliwe. Kama inspection, kuna vile wanasema katika mwaka lazima inspection iweze kufanywa building. Kwa hivyo unafaa kujua kama inspection hiyo ilifanywa ama haikufanywa. Na pia, yeah.
Na endelea kumalizia tu.
Na kumalizia pia ya kwamba kama kutakuwa na ajali ambayo itatokea katika ule mjengo, kama wewe ulikuwa unafanya kazi pale, kuna sheria kama WIBA na OSHA ambazo zinatumika kwa zile kazi. Lakini kulingana na hiyo sheria lazima ulete malalamishi yako chini ya mwaka mmoja.
Sasa.
Kwa hivyo hizo timelines ni lazima uweze kuzizingatia.
Naam.
Ndio.
Bwana Moche, inatokea kwamba wajenzi ni tofauti. Kuna mjenzi wakati anajenga ghorofa anaweka sehemu kando kwa wafanyikazi kukaa ama kuishi. Hata afisi ya pengine wale ambao wanaitwa architect, engineer na kadhalika, utakuta kuna majengo ambayo anaweka kando. Lakini utakuta kuna wajenzi wengine ambao ofisi zinatumika ndani ya mjengo ambao unaendelea kujenga. Kuna kanuni ambazo zinazuia matukio kama hayo. Na je, ni hatari kwa usalama wa binadamu au la? Kwa sababu nasema hivyo ni kwa sababu ya ule mfano wa South C. Tunaambiwa kwamba walinzi walikuwa na chumba kimoja wanaishi ndani ya kile chumba. Ingalikuwa wamepewa chumba kando, sehemu kando na eneo lile, pengine mkasa ule wangeepuka.
Mkasa.
Sasa tueleze kanuni zinasemaje katika masuala ya ujenzi, na je, ni jambo ambalo mnalishuhudia mara nyingi mnapokwenda katika majengo kuangalia wakati mnaanza kandarasi ama namna?
Yes. Kusema ukweli, hiyo ni jambo ambalo linafanyika, lakini ukifuata kisheria kama vile wakili atakuambia ama sheria, kabla mtu yeyote aanze kuishi kwa nyumba, inafaa kuwa ushapewa leseni ya kuoccupy. So hii ya watu kuishi ndani ya mjengo ambao unaendelea ni hatia kulingana na sheria, lakini lazima kwanza ufanye ile inspection na kuonekana kwamba ule mjengo is safe for someone to live inside, kwa sababu wakati huu mwingine just is a construction site na kuna so many risk ambazo ziko involved wakati mjengo unaendelea kufanyika.
Na mjengo ni hatia.
So hii ya watu kuishi ndani ya nyumba saa zingine sio ni wafanyikazi wajapangisha, lakini wafanyikazi, na unapata kuna element ya ile risk ambayo imechukuliwa kuwaweka mle ndani.
Mara nyingi ni wafanyikazi, sio kwamba ni watu wamepangisha.
Pia nakumbuka kuna mjengo mmoja ulianguka pale Ruaka. Mimi si engineer, lakini kutoka tu na muonekano nilikuwa nimeona hii nyumba ile kasi inaenda nayo wakati inajengwa kuna shida, na ule mjengo hata haukufika mahali ulifaa kufika, uliporomoka because kuna ile element pia ya kupea nyumba Nafasi inaitwa curing. Curing ndio ile nyumba ikaweza kuhimili na zile vitu ambazo umetumia zikaweza kushikana na zikaform a strong structure. So saa zingine hizi vitu zinafanyika, inalingana pia mwekezaji ako na haraka gani, anataka watu waingie. Saa zingine ni pesa amekopeshwa mahali, anataka ajenge haraka sana ndio nini, lakini hajazingatia kanuni ambazo wanafaa kufuatilia kuhakikisha kwamba ule mjengo, ukiangalia saa hizi, hata kama kuna kesi zitaendelea, mwenye nyumba ako na hasara kubwa zaidi, hata kama sina uhakika pia kama amechukua insurance ku insure whatever he was doing, but the risk is also kama kuna negligence, unajua pia insurance itaingilia na iseme haiwezi kalipa. So kama wewe ndio mwekezaji, una ile pia responsibility, hata kama nimeajiri contractor, pia na mimi niko na responsibility ya kuajiri another person mwenye atakuwa ni macho yangu wakati tunaendelea na mjengo, na kuhakikisha kwamba kila kitu na kanuni zote ambazo zinafaa kuzingatiwa zinazingatiwa. Kwanza kuepukana na hasara ambayo inaweza kuja wakati huo mjengo umeporomoka, kuepukana na kesi zinaweza chipuka wakati watu wameumia, na kuepukana pia kuna kesi zitajitokeza ule mjengo ulipoanguka, nasikia pia uliadhiri ule mjengo ulikuwa pale kando.
Kando yake.
So bado kuna kesi nyingi sana zitatokana na kwamba hii kitu imetendeka. So vyema zaidi tukinge, tufuate sheria na kanuni zote ambazo zimewekwa, na pia ningeomba pia serikali pia izingatie kufuatilia kwamba huu mjengo unajengwa kulinga, because vitu zingine tunaona hao watu ambao wanafaa kufanya inspection wako kwa ground, si watu wanaishi kwa ofisi ati wanaenda mara moja moja, huwa wanazunguka kila mara, wanazunguka na wanaona vile mjengo inajengwa, na wako na idhini na sheria iko upande wao, wanaweza sema huu mjengo usimamishwe. Na pia tukizingatia sheria vile inafaa, basi utapata tunaweza kuepuka na hizi janga, na pia sisi ambao tutakuja baadaye kupaka rangi tutakuwa kwenye nafasi mzuri, tumelindwa pia, kwa sababu ule mjengo wakati ulikuwa unajengwa ulizingatia zile kanuni zote zinafaa, na yule mtu atakuja baadaye atakuwa ame.
Asante Bwana Nyariki, kwa kuwa umezingatia masuala ya usalama, nipe mfano, ni masuala gani ambayo unazingatia katika masuala ya usalama? Maanake ukiangalia jengo lililoporomoka Karen, nafikiri ile ilikuwa nyumba ya kibinafsi, lakini kuna ujenzi aina tofauti. Utakuta kuna vifaa kwa kimombo, nafikiri pengine nitumie lugha ya kimombo kwa sababu kwa Kiswahili pengine litatatiza wengi. Kuna vifaa vinavyoitwa scaffolding ambavyo vinatumika katika ujenzi. Mara nyingi utakuta kwa wale wajenzi ambao wanajiweza, wanajimudu, wanatumia vyuma, lakini katika ujenzi mwingine utakuta mara nyingi nyumba nyingi watu wanatumia fito ama miti ama mbao.
Timber poles.
Sasa tupe athari ya masuala kama yale, na je, mara nyingi katika matatizo ya ujenzi hizi scaffolding ndio zinachangia katika kuharibika kwa mijengo au kuporomoka kwa mijengo ama namna gani? Halafu pili, lile swali ambalo alizungumzia Bwana Moche, ikiwa wafanyikazi umewaajiri wakulindie nyumba ambayo inajengwa hawastahili kukaa ndani ya nyumba ambayo inajengwa, iweje mwekezaji ameshindwa kumaliza nyumba lakini ana tamaa ya pesa, anaanza kukodisha watu kuingia ndani ya nyumba ambazo bado hazijaisha? Je, ni hatia ama si hatia?
Yeah, actually, I had already noted it. I wanted to comment about it.
Naam.
Sio hatia tuseme kama umejenga mpaka fourth floor na hapo chini ground floor nataka watu wakae, provided engineers wako wa confirm mahali wamewekwa wako safe.
Naam.
Kuna in town umeona kuna mashamba madogo madogo na unapata neighbors tayari wamejenga. So hapo huwezi kupata hata mahali pa kuweka hata building material, inakuwa very squeezed.
So naam.
So ukijenga ground first, second, third or even up to 50 floor na hapo chini is clear because nyumba inajengwa to take its own weight na to take weight of activities around.
Okay.
So the house can actually be safe provided,
Sawa. Lakini kuna mtu anakagua ama kuinspect kutoka taasisi zingine.
yeah, lazima iwe confirmed it's habitable. You can't just bring watu waambie kaeni just because they are workers. It must be inspected. Alafu ile swali ulizo juu ya scaffolding. Scaffolding per se Is not dangerous provided it is well done. Scaffolding ndio inatumika kubeba material, tuseme slab, wakati you are ready to do wet concrete, ama hata kuitumia nje ukifanya kazi outside the building. So scaffolding per se si mbaya, hata ya mbao, lakini provided engineer, structural engineer a confirm kwamba every element kwa hiyo scaffolding is strong enough kuchukua ile uzito itapewa. So ukiona where scaffolding has given in, hiyo ni negligence ya either engineer hakuwa involved, mostly engineer hakuwa involved kwa sababu ya professional ethics. Ukiambia engineer, "Confirm for me your scaffolding is strong," he will make sure it is strong, na mahali anaona iko weak atasema strengthen hapa na hapa na hapa. So scaffolding, I know kuna mahali pengi imeanguka, lakini ni negligence sio ya engineer. Mara nyingi unapata labda ni developer ako ina hurry. Utapata hata baada ya engineer kutoka wanaanza kufanya kazi long after working hours, wanajiwekea scaffolding wao peke yao. But otherwise engineer akiwa involved, especially if he's a registered engineer, he has his integrity to protect, so he will always make sure hiyo scaffolding inafanya kazi mzuri.
Kwa kifupi sana Bwana Nyariki, kuna ukora ambao unaendelea ama utapeli. Maanake jumba linapoporomoka utakuta kitu cha kwanza kinachoondolewa ni kile kibao ambacho kinaonyesha matangazo ya wale wajenzi waliohusika. Kwa nini mara nyingi inatokea namna ile?
Of course ni ile embarrassment kwamba nyumba ya so and so imeanguka na the media. Najua mkikimbia huko kama media mtaiflash kwa screen na watu watasema, "Oh, ile ilikuwa ni nyumba ya Nyariki." Hiyo ndio watu hawataki. Lakini investigation zikianzwa, all that is disclosed. And in fact umeuliza swali mzuri. Even in the regulations of safety, the requirement is you disclose ni nani alikuwa kwa site kama engineer, safety officer alikuwa ni nani, ilifanyika at what time, all that information is supposed to be disclosed. Kutolewa ni ile tu embarrassment kwamba isijulikane nyumba ya Nimrod Taabu ndio imeanguka. Marafiki zako waanze kujua, "Eh, bwana Nimrod, you don't take engineer serious."
No. Swali la kisheria, lakini kabla Bwana Ujunge ujibu, pengine nimuulize tu Bwana Nyariki alafu ufuatilizie. Kuna swala ambalo Bwana Moche amelizungumzia, upesi au uharaka wa kujenga nyumba. Haswa za ghorofa nyingi, na pengine kuna wengine watatupia macho nyumba ambazo zinajengwa na serikali sasa hivi affordable housing, nyingine zinakwenda mbio, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba nafikiri zinajengwa kwa ustadi na hakuja kuwa na makosa yote. Sisemi kwamba kunatazamiwa kuwa na makosa yote, lakini ni nyumba ambazo pia zinajengwa kwa haraka. Sasa ni kitu gani ambacho unaweza kusema utakagua kuhakikisha kwamba nyumba inastahili kujengwa kwa mwendo fulani, ndio uhakiki kwamba ni nyumba iko salama ambao watu wanaweza kuishi?
Vile alisema the material itself ina determine ni wakati gani unataka kuipatia iwe strong enough to carry extra weight on top of it. Tuseme kama concrete. Ukiset concrete, nimeona mahali watu wanaanza kujenga the following day, wameanza kujenga immediately, slab imewekwa na naona wameanza kuweka ukuta na nini. Structural engineer anatakiwa a guide strength ya concrete inahitajika iwe say 75% of it is maximum strength after 7 days. After that unaweza kufanya kazi over it kwa sababu iko strong enough to take this weight. Lakini kwa sababu ya the same reasons he said, umechukua loan 50 million iko kwa account na tayari their bank is already charging interest. Unajua wanaanzia interest hiyo ina stress. Kuna developers wengine I know wanakuja usiku wakati wanajua engineer hawezi kuwa kwa site. Hata wanaambia, I know a particular project mahali mwenyewe alikuwa anakuja anaambia contractor, "Toa hizi chuma bwana, sina pesa ya kumaliza ya kununua chuma ya hii nyumba yote." Sasa unaona how they compromise. As since hii collapsing ifanywe for the three houses we have seen just before Christmas na hizi zingine mbili, the discussions of all the professionals who have gone to the media houses, like here I know your friend Kituku hosted a team of our professional colleagues and in all the medias. But what as professionals we are complaining, nobody seems to know how to regulate the developer. That has been the biggest.
No.
That is actually the people who are misbehaving on the ground.
No. Kwa kifupi sana wakili, mara nyingi tumeona Baada ya jumba kuporomoka ndipo tunaona sasa viongozi wa serikali wanajitokeza. Ni kana kwamba hawakujua kwamba jengo fulani linaendelea, na pili hawakujua kwamba maafisa hao wanakagua au kuchunguza. Halafu inatokea vikwazo na pia tetesi na saa nyingine vitisho kwamba fulani fulani watafutwa kazi. Inapokuja jengo kuporomoka, wa kuchukuliwa lawama ni nani? Kwa sababu hatuwezi kusema NCA itajiondoa kwenye lawama ikiwa pengine haikupeleka wakaguzi au inspekta. Tukichukulia mfano wa South C kwa mfano, ni jengo ambalo ikiwa inatambulika kwamba ghorofa nyingine 4 6 ziliongezwa, unajiuliza kuongeza ghorofa 6 si kazi ya siku moja, ni kazi ya miezi kadhaa, ni kazi ya nafikiri zaidi ya miezi mitatu na kitu. Unataka kuniambia kwamba hakuna inspector alivyosema Bwana Nyariki ambao wanatoka either county au kutoka NCA wanastahili kwenda kutembelea jengo kama lile?
Ya, kulingana hilo ni swali nzuri sana na lakini kulingana na ripoti ambazo zilitolewa kulingana na mjengo huu ni ya kwamba inspection ilifanyika 2024. 2024 walikuwa wamefanya inspection 4 mpaka wakati ule. Kutoka pale hakuna ripoti zingine ambazo zinaonyesha kwamba inspection ilifanyika. Kwa hivyo kuna dereliction of duty kutoka kwa wale inspectors wa mwaka mzima.
Ya mwaka mzima, pengine miezi kadhaa.
Kwa hivyo hiyo itabidi bado waweze kutueleza mbona hawako.
Kwa hivyo NCA haiwezi kujiondoa kwenye lawama.
Haiwezi, kwa sababu kama hawakufanya lazima waonyeshane ripoti ya kwamba walikuwa wamefanya. Na kulingana na sheria pia inspection inafaa kufanywa kabla ya miezi 12 kuisha. Kwa hivyo waweze kutueleza kutoka wakati ambapo walifanya ile inspection ya kwanza na ya pili, walifanya inspection nyingine. Kama walifanya watatupatia ripoti, kama hawakufanya watatueleza mbona. Kama vile ambavyo nilikuwa nimeeleza mara kabla Bwana Mocha azungumze, ina depend na investigation ambayo itafanywa. Wakati huu hatuwezi jua mpaka tupate ripoti ni shida ilitokea wapi. Kile ambacho tunajua ni ya kwamba kuliongezwa ghorofa nyingine tatu, lakini labda zile ghorofa ziliidhinishwa na structural engineer. Kwa hivyo kama structural engineer aliidhinisha na ukute kulikuwa na structural defect kwa sababu ya ile, kwa hivyo blame itakuwa kwake. Na kutoka hapo basi bodies kwa engineering board, committee ile ya disciplinary itaweza kufanya uamuzi. Kama ni quantity surveyor ama architect ambaye alikuwa na issue, pia yeye lazima atakuja. Kuna committee ambazo ziko kwa organization yao ambazo zinaweza kufanya nini, kumchukulia hatua. Lakini vile amesema kuna issue ya developer. Issue ya developer kutoka hapo sasa ni developer mara nyingi ni serikali ama hizi body kama NCA, county ambazo zitamchukulia hatua kwa sababu yeye hana oversight na kwa mtu yoyote. Lakini pia kuna zile ambazo zinaitwa building standards ambazo zinakuwa enforced by NCA. Pia yeye ataulizwa, uliweza kufuatilia zile building standards ambazo tumepeana? Lakini pia kwa kesi kama hii developer na contractor alikuwa mtu mmoja. Kwa hivyo pia hapo ni rahisi sana kuanza kufanya uchunguzi kwa sababu ule ni mtu mmoja.
Kuweza kufanya uchunguzi. Sawa.
Kabla nimalize.
Kidogo tu nitakupa nafasi baadaye. Nataka tusikize baadhi ya semi kutoka kwa wananchi ambao wanatutazama kutoka kaunti zingine, pengine pia kumekuwa na matatizo kama haya, alafu tuweze kuchangia kwa pamoja. Hem, tusikize kauli kutoka kwa wakazi, nafikiri kutoka sehemu za Machakos, kuna wengine kutoka Taita Taveta, wengine Nyamira na hata Samburu. Hem, tusikilize.
Hii leo tuko katika eneo la Tala ambapo tupata fursa tena kuongea na wananchi kuhusu mada ya leo ya nyumba zinazoporomoka katika miji yetu. Wacha tusikie wanayapi.
Inahusu vitu mingi. Kwanza wajengaji hao wanajenga, tena serikali. Hao watu wanajenga, wanakuja wanaangalia site wakati wa kuanza, kutoka hapo hawaangalii tena. Watu wanaendelea na kujenga vile wanataka. Hii ma engineers nao wakiangalia wakirecommend ni hivyo. Hata ngorofa inaweza kuwa ni ngorofa moja imerecommendiwa ngorofa moja inaenda 10 na hakuna mtu anajali. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie maneno sana. Hii ma engineers kwanza wao wana monitor mjengo kutoka mwanzo mpaka iende kamalizikie. Ikimalizikia vizuri inakuwa vizuri. The same time hawa watu wa kutengeneza materials kama cement. Kuna company wanatengeneza cement mbaya, Vyuma mbaya, lazima waangaliwe vizuri. Hiyo ni ile quality mzuri. Inaweza kuodi nyumba vizuri, inaweza tengeneza kitu mzuri, kitu inaweza dumu kwa miaka mingi. Kwa hiyo tukiangalia mijengo ya zamani ilikuwa inajengwa na watu lakini ilikuwa inadumu. Siku hizi mwaka mmoja inaporomoka ama inaanza kuwa na macracks. Kwa hivyo tunaomba serikali na wale wanahusika waangalie hiyo maneno kabisa.
Kulingana na mijengo inajengwa siku hizi inaanguka haraka. Hiyo ni kulingana na engineers ambao hawajasomea hii kazi. Wengine ni wafanyikazi wanaitiwa kazi na wanalipwa bei rahisi, ndio hao maengineer wanawakimbilia ndio walipe rahisi na hawajui kufanya ratio ya kazi. So ni vizuri mtu anapoingia kazi anaita watu ambao wanajua hii kazi na mjengo unaendelea salama.
Kusema kweli kwamba tukianza kulaumu wajenzi peke yake tutakuwa tunakosea, kwa sababu serikali kuu na pia serikali za kaunti ndizo zinapeana vibali za kujenga nyumba na pia ndo zinafanya ukarabati nyumba zinapojengwa, na ambapo hao serikali wanapeana contractors pesa kidogo, wanaleta mgawanyiko na pia wanafanya contractor wajenge nyumba wakiharakisha ili waweze kubakishiwa na pesa ambazo wanataka kula. Kweli ni unafiki mkubwa sana serikali inapoanza kuteta kuhusu wajenzi peke yake, ilhali iangalii inapewa hongo ili ifanye kupeana karabati za ujenzi wa nyumba ambazo si halali. Na pia kama serikali za kaunti wanaweza unawapata wanazunguka wakiangaliza manyumba, lakini nyumba bado inaendelea kujengwa vibaya. Kwa hivyo mi ukweli wangu ni kwamba serikali pia imefeli katika hizo ujenzi wa manyumba.
Naam, hizo ni semi tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala ambao wengi wasema nyumba mingi za poromoka juu ya wakubwa kula mlungula ama wale wanasimamia ujenzi na pia kuandika watu ambao hawana ujuzi. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Shukran sana. Katika mada tunapoangazia suala zima la ujenzi hapa nchini, wakati ambapo visa vya majumba kuweza kuporomoka, hasa majumba ya ghorofa, mojawapo ikiwa ni jumba ambalo liliporomoka jijini Nairobi. Je, serikali za kaunti zina jukumu gani kuhakikisha kwamba suala hilo linaangaziwa na kuhakikisha wale wote ambao wanapewa jukumu la ujenzi majumba hayo yako salama? Nimeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Wakati mtu anapatiana labda tenda ya ujenzi, unapata kwamba anatoa mlungula na mambo hayaendi sawa vile, unapata nyumba inajengwa labda haijafikia vile viwango vinatakikana, so kunakuwa na shida kama hizo zinakuwa ziko mingi. Kwa hivyo kwa ufupi, swala la hongo katika hii kaunti yetu ya Taita Taveta na kaunti zingine imekuwa ni sugu sana na imekuwa ni shida ambayo inatakana sasa hawa ambao wanachukua ma engineers ambao wanapitisha hizi nini mambo za nyumba wanatakana wakuwe makini sana.
Ama contractor, mtu anapewa nyumba ajenge, na yeye anarudi anapeana simiti, chuma zinaweka ile ambayo haitakikani, nyumba inaanguka. Makontrakta ndio hao. Alafu sasa kitu ingine, yule contractor alikuwa amepewa hiyo nyumba, wale wanaangalianga aidha wa kaunti ama wa serikali kuu, yule mtu kesi inaenda enda hivi, si huwa wanaungana ama wanafanya nini, wanaachiliwa. Inatakikana watu kama wale, kwanza yoyote ambaye amejenga mahali pa serikali, ile nyumba iende chini na alipe. Mama contractor wanapewa hizi nyumba alafu zinaangukia watu, zinaumiza watu wetu, watu wanapoteza mali zao. Huyu mtu ni ashikwe na hakuna cha faini, ni afungwe, wote wafuatiliwe mahali yuko.
Wahakikishe kama ni ratio ya simiti, kokoto, mchanga zinakuwa kwa usawa, kwa sababu nakuwa labda simiti zinatakana mfuko mmoja, mchanga mfuko tatu, nini wilbaro tatu, kokoto labda wilbaro mbili, lakini unakuta wao wanazidisha. Sasa ile ratio inakuwa less, nyumba inakuwa weak. Baada ya muda kidogo unakuta ile nyumba inaleta itilafu, inaanguka, inafanya maafa, watu wanafariki tu kwa njia isiyoeleweka, na watu wenye hawajahusika katika huo mjengo. Unaona sasa.
Ndizo kauli za wakazi wa kaunti hii hapa, wakisisitiza umuhimu wa taasisi ambazo zimepewa jukumu ya kusimamia mijengo inafanya kazi yao ili kuepusha hasara ambayo inapatikana wakati ambapo jengo linapoporomoka. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, asante sana mwenzangu, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kuliweka swala hili kwenye mizani. Swala tata tumeona majumba yakiporomoka, hasa majumba ya ghorofa yakiporomoka. Na tunapolizungumzia swala hili, je, tatizo liko wapi? Nani amefeli?
Katika kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji? Tunasema na wakazi wa hapa. Unapoona majumba yanaporomoka na kuleta maafa, nani wa kulaumiwa katika hali hii?
Upande wangu nadhani wa kulaumiwa sana ni serikali yetu. Wamekuwa na ufisadi mwingi na hiyo ndio inachangia majumba mengi kutokutimiliza zile standards ambazo zinahitajika.
Unaposema kumekuwa na ufisadi, nani wanaotekeleza ufisadi huu na ni kivipi na ni kwa nini?
Wale ambao wanatekeleza ufisadi ni pengine maafisa ambao wangetakana kuja kuangalia majumba yanajengwa vipi. Wakipewa kitu kidogo, yeye kazi yake imeisha, hata kuja kuangalia jumba hili limefikia standards zenye zinatakikana ama hapana. Yep.
Nini inapaswa kufanyika kuona kwamba hali hii inazuiliwa?
Nadhani ni upande wa serikali kukaza kamba, kuhakikisha kwamba yale mambo yanatakikana kufuatiliwa yamefuatiliwa vizuri na mikakati imewekwa vizuri. Wale ambao ni wafisadi washikwe na wawekwe ndani.
Ama nani hapa kulaumiwa?
Kwanza nachukulia kama tamaa, ile tamaa ya kufanya ya kwamba wewe unataka uwe nacho lakini hakijatimia ile nini inastahiki. Kwa mfano kama jumba linafaa kwenda ghorofa 5 alafu naambiwa inaweza enda ghorofa 7, wewe hautaki kufuatilia kujua kwamba inafikia kuwa hivyo. So hiyo tamaa kwanza tuimalize. Yes.
Hatua gani chukuliwe kwa wajenzi ambao wanahusika katika majumba ya kuanguka? Hatua gani chukuliwe?
Nafikiri serikali inafaa kufuatilia masharti yote ambayo inahakiki. Kwa mfano kama tuseme kama hapa umeambiwa ghorofa inafaa kwenda ghorofa 5, ikienda ghorofa ya 6, serikali inafaa kuchukua hatua. Ijue kwa nini imeenda ghorofa ya 6 ili hali imehakikiwa kwamba inafaa kuwa ghorofa 5.
Asante. No. Cha tuseme na huyu kaka. Ndugu, pamekuwa na ongezeko ya visa vya kuanguka ama kuporomoka kwa majumba ya ghorofa ambayo yanajengwa. Nani amefeli katika majukumu yake? Ni NCA ama ni serikali? NCA ni wale ambao wanasimamia na kudhibiti ujenzi wa majumba. Ni wao wa kulaumiwa ama nani wa kulaumiwa, na tunaweza komesha vipi hali hii?
Wote ni wa kulaumiwa hapo. Unajua ile kitu inakula sisi ni corruption. Maneno ya kukula rushwa. Corruption ndio inabomoa kila kitu. Unakuta sasa kama hizo nyumba ambazo zinaanguka, saa zingine zimewekewa tiki ya kwamba ziko sawa, lakini unakuta ni corruption. Yule mtu, watu wengi, system nyingi Kenya zimeanguka sababu ya corruption. Corruption. Na ndio sababu maana tukienda kwenye huu uchaguzi, yule mtu ambaye manifesto yake inataka kupigana na corruption ndio itafanya kazi vizuri.
Naam, asante sana. Ndizo kauli ambazo zinaibuliwa na wakazi wa hapa wakiweka wazi swala tata ambalo linazingira hali tete ambayo inakumba ujenzi wa majumba na majumba yakiporomoka, hasa majumba ya ghorofa, wakitaja ufisadi kama swala tata ambalo linazidi kulemaza na kuchangia hali hiyo kushuhudiwa. Niruhusu nitie kikomo.